Maboresho makubwa ya timu, siwezi kuambia nafasi gani. Lakini sasa mbona unasema swali liko nje ya mchezo dadangu? Jamaa, eti liko nje ya mchezo ile? Liko ndani ya mchezo. Tutafanya maboresho makubwa tu. Madhaifu yote ambayo yanatufanya tuko kwa nafasi, maana sio nafasi nzuri hapa. Sio nafasi nzuri sana sana kwa timu kama Coast.
Labda tunatamani kufahamu Coastal inaenda kuacha wachezaji 10, 15, 7 au wachezaji wangapi?
Kwa hapo panapotakiwa kufanya maboresho, mtasikia tu, mtachukua namba zangu, nitawaambia, lakini maboresho ni makubwa kusema kweli. Kwa hali hii Coast hatuwezi kufanya vizuri. Sio kufungwa na Yanga, kama hatuko vizuri tutafungwa na timu yote. Kwa sababu hizi mechi ziko wazi, watu si wanaona. Na nini hii mechi ndio zoezi la mchezo unaokuja. Kuna wengine labda tutacheza na polisi. Polisi wameona Coast hapa hawakabi, hapa hawapigi. Kwa hiyo mechi yetu kupoteza ni fundisho kwetu na ambao wanatufuata. Kwa hiyo kutokana na mechi hizi ambapo mpaka mechi ya 17 leo 16 mengi tumeona.
Asante mwalimu.
Nasema haya ni matokeo ya mchezo, lakini sio mazuri. Yapo tu katika kufunga, kufungwa na draw. Lakini sio matokeo anawapenda mwalimu au timu. Tutafanyaje? Kushindwa kwetu sisi kwa leo, kupoteza mechi ya leo, kuna fundisho sisi tumelipata. Tumeona wapi tumeluzi mpaka tukapoteza. Nini tufanye sasa tusipoteze tena? Basi kufungwa kwetu leo tumepata fundisho kubwa sana. Lakini mimi nawapongeza Yanga, timu waliokuwa nayo, wachezaji wao mara nyingi huwa ndio wanaamua matokeo. Sasa nawapongeza kwa kuwa watu wao wanao wanaamua matokeo. Sisi bado kila mechi tunajifunza mazoezini, kwa mechi pia tunajifunza. Kwa hiyo yaliyotokea hapa kwa tumepata fundisho Coast.
Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu, dakika 45 za mwanzo kulikuwa kuna tatizo kwenye uokoaji, hasa wa kukosa wachezaji wako na wachezaji wako pia kupiga cross wakati mwingine. Na dakika 45 za pili pia tatizo lilikuwa hivyo hivyo. Kwa nini na nini kitafuata baada ya mechi?
Asante. Unajua kubwa, kila mechi ina wachezaji wake. Nacheza na timu gani na mimi nitacheza vipi? Sasa sisi kwetu leo tungeshinda ilikuwa ni sisi sare na Yanga, ndio ambao tulikuwa tumepanga. Kutokana tutacheza na timu gani? Lazima tuseme kweli, hatuwezi kurupuka tukicheza na Yanga. Wana watu gani ndio maana sisi tutacheza hivi. Kwa hiyo hiyo kusema kukaa kwetu nyuma kwa nini nini yote ni tahadhari kwamba tunacheza nao wana klasi gani. Sasa kwenye mpira lazima uwe na mipango, usikurupuke tucheze na Yanga, ucheze sijui na Lipuli, ucheze hivyo hivyo tofauti. Tumeingia bwana, si tuendeni tuheshimu Yanga. Tukifika hapa tutashambulia, tukifika hapa sisi tutazuia. Wajua hakuna kazi ngumu kama kazi ya mpira. Sana. Mimi ningekupa timu yangu ya watoto wadogo wewe, mpira kutoka hapa ufike kule, sio kufika kule tu. Miaka mitatu. Sasa Yanga na sisi tumesomana sana. Tumecheza mechi nyingi sana. Na sisi hatujapata dawa ya Yanga, tuwazuie wapi ili tufunge. Lakini wao wanajua wapi watatufunga. Ndio nasemaje, ubora wa wachezaji wa Yanga nao pia unawasaidia hata walimu wao pia. Wewe unacheza mpira? Bwana, afu umesoma mpaka la ngapi sijui. Nisikizeni nyinyi wanahabari, ndio maana nikasemaje mechi zote mje kama hivi. Sababu kubwa ni hiyo. Sababu kubwa ni hiyo. Haiwezekani wewe una matatizo kesho na leo. Sasa fikiria kufukuzwa kwa mwalimu, wachezaji wangu wamepokeaje habari? Wachezaji sio baadhi wote wana mapenzi gani na mwalimu aliondoka? Kuna mechi kesho mwalimu anaondoka leo. Tena sio kama amefiwa anaondoka. Mimi hata kama nacheza mechi itachukuaje? Sisi tumejifunga kwa hilo tu. Ndio maana nikakwambia njoo na kupa mkono, umesoma la ngapi, umefika la ngapi? Nyepesi tu, ngumu, ngumu. Na huu ni mpira wa umoja. Kuna waliokata tamaa, bwana kama mwalimu kuondoka mimi pia nifukuzeni. Sasa kwenye uongozi kwenye uongozi wa mpira kuna uongozi wa wanahabari. Kwenye uongozi wa mpira kuna watu wa nani? Watu wa mpira. Nyepesi tu swali, wewe umeuliza jibu. Ndio hivyo, ipo hiyo. Pamoja na uzuri wa Yanga, lakini sisi wenyewe pia tumejibomoa. Ni kweli. Kwa hiyo mimi naambia hata kuna timu nyingine pia wawe na somo.
Tumepata kosi wao wanasema timu nyingine pia, siwezi kukaa kimya. Ni kweli sehemu kubwa tu hivyo tu sana. Mimi nashukuru kuuliza kitu hicho, na waliofanya hivyo nao wamepata habari. Dada, nitakuwa na nimekuvuja. Hebu hao ulize swali lako.